Zilizopita tatu, mguu wangu huu wa kushoto huu ulikuwa ni mzito, hata kunyanyua nilikuwa siwezi, ila maadamu ni mtu nimeshazoea kutembea na homa, basi nikajua labda patapona. Nikaenda nikamwendea, nikaenda ofisini kwa baba nabii. Baba nabii akaniambia watesi wangu wamenitumia nani kansa ya mguu ili huu mguu waukate. Akaniombea muda huo huo mguu ukaanza kunywea, mpaka sasa hivi mtu ananiambia nimkimbize mtu namkamata.
Haleluya, haleluya, haleluya. Eti baba, mguu ulikuwa huwezi kunyanyua.
Nilikuwa naburuza hata kwenye
Sasa hivi unaweza ukanyanyua huo mguu.
sio kunyanyua.
Eh? Unaweza ukapiga teke. Unaweza ukatembea kidogo tukaona kama kweli Mungu amekutendea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unaambiaje watu wa Mungu?
Watu wa Mungu kama wanakuja kutafuta miujiza hapa, sio kwamba wanamtafuta Mungu, wanapoteza muda. Kama nikuja kumtafuta Mungu, hapa yuko Mungu wa ukweli kabisa.
Amen.
Na nilikuwa siamini, lakini mpaka sasa hivi mtu hanigusi kuhusu madhabahu hii.
Amen, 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 amen. The man standing before us had a problem with his leg for about 3 weeks. He came here and saw the man of God, Prophet Joshua. The man of God told him that there was a spirit of cancer sent to him. He prayed for him and he says now the leg is healed and he can walk, he can even kick. He gives God all the glory. Tumshangilie Bwana. Haleluya. Mungu akakuthibitishe.